Sema kama ni kweli tumepata pointi moja, lakini naweza sema kama ni disappointment tukiangalia gisi tumecheza. Naamini kama tungemaliza mchezo katika kipindi cha kwanza tumepata katika fasi kama mbili tatu za kufunga, lakini hatukuzitumia. Na pia ukienda kipindi cha pili unakutana opponent na wewe wa kwako, na yeye anapata confidence, anapata nguvu, na tukatangulia kwenye goli, lakini naona tunapaswa kuongeza concentration juu naamini kama ukishafunga goli moja hauwezi kufungwa goli kwenye wakati wengi unaongoza, afu unafungwa goli kwenye box ya kwako kuna watu kama wawili tu, na wakati wengi unaongoza. Sasa hiyo naweza sema kama ni kosa yenye tunaonaga kwenye timu za watoto wangali wadogo, lakini ni mambo ya mpira, na pia tumpatie credit opponent wa kwetu, ametupatia challenge, amefight uwanjani. Na kitu cha mwisho naamini kama leo mchezo wetu haukukua gisi ulikuwa, nilikuwa naona kama tulikuwa slow sana, tulikuwa tuchezi na ile tempo yenye kawaida tunacheza nayo, tucheze na rhythm kubwa. Kuna explanation mingi sana, lakini tunaenda kukaa tuangalie kitu gani chenye hatukufanya vizuri juu tujitayarishe kwenye mechi ya Jumamosi.
Asante. Turuhusu maswali matatu kwa mwalimu, tumruhusu naye ajiandae kwa safari. Karibu.
Leo tuko Jumatatu, ni kusema kama mwili wa mchezaji kwa kusema scientifically, kwa kusema mtu akishacheza mechi dakika 90, kwa kusema mwili wake urudi kwenye ile hali yake ya kawaida, nase wamesha katika nguvu, wameshakata tamaa, ni uongo. Ni uongo. Ile mechi haitabiriki, ni mechi yenye kila mtu anakuja anapasha kutia nguvu zake 100%.
Swali la mwisho kwa mwalimu.
Kocha, tulikuona kwenye benchi kuu unalalamikia baadhi ya maamuzi, pengine maamuzi ya leo kwenu hayakuwa rafiki.
Asiwezi sema kama maamuzi ya kukuwa rafiki, lakini kuna asante kwa kuniuliza hiyo swali. Mimi kitu chenye nalalamikia kila siku ni kitu kimoja tu. Kila mechi, sio mechi ya Yanga tu, mechi zote za ligi kuu Tanzania, mtu akianguka chini wanapasha wakosa. Sasa mtu aweza kaanguka chini na hakuna kosa. Watu waweza kufanya contact hakuna kosa. Hivyo vitu tuko tunaviangalia, sio sisi tu, watu wote, yani mtu akianguka tu chini kosa. Mtu akianguka tu chini kosa. Na sisi sasa tutawaambia wachezaji, ukiona unapoteza mpira anguka chini, tunajua refa atafuta na kosa. Bako wanaacha kwanza mchezo utembee, waangalie. Ndio maana hata mara mingi unakutana advantage ya mpira, mara mingi unakutana ina hawaipani, jua wanakimbilia sana ku call kosa. Acha kwanza uangalie mazingira, uangalie gisi vitu viko. Mimi kama walikuwa hawako kwenye kile kiwango physically, technically, mentally pia kutupatia kile kitu chenye tunatafuta kwenye hii mechi ya leo. Lakini pia hatuwezi tukajificha nyuma ya hicho, na pia na mchezo wa Jumamosi ni mchezo wa nusu fainali. Tunatamani kwenda fainali na pia na hiyo tunaiangalia, lakini naweza sema kama pati kubwa ni recovery yenye ilikuwa haijapatikana vizuri kwenye watu wenye wamecheza kwenye mechi.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712 337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.